Yeah, kwamba ni kiufupi kwamba mimi kama mimi hapa nimekuja ni kwamba kwanza nilikuwa sijui kwamba tukio nililisikia, ila nilipofika hapa sikujua kwamba watu wamekusanyika kwa sababu ya hili tukio. Kwamba mimi nilikuja tu kuja kuleta video yangu kwa Keri, nilikuwa nimewasiliana nilete video yangu ili sasa nimefika hapa ndo nakutia hii kitu hii. Unaona? Kwa hiyo nimesikitika sana na kile kitendo labda cha mheshimiwa kuja hapa na ile siku ile na ile bunduki kwa ajili ya sijui kwamba alikuja kwa lengo gani, lakini yani
Aha, lakini unazungumziaje ukiwa kama msanii unapoona labda media inapata matatizo, ukiwa kama msanii unawakilisha wasanii wenzako Tanzania unasemaje?
yeah, kwamba inavyotokea kwamba media inapata matatizo, kwanza ni swala la kusikitisha sana, kwa sababu unajua media inapotokea matatizo kila kitu kinaenda rafu, yani kwamba kinaenda tofauti, hata mpangilio wa kazi unakuwa huwezi kufanyika kama hivi watu wamekusanyika, kwa hata vipindi vyenyewe nahisi haviendi vizuri kwa sababu ya vitu kama hivyo, media imetokea matatizo. Kwa hiyo sio swala zuri yani, kwa sababu vipindi vinayumba.
Je, tukio hili limekuaffect kwa namna nyingine yoyote kwenye kazi zako?
Yeah, kama anavyosema kwamba kwa sababu mfano mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kuleta video yangu. Kwa hiyo nilipofika nimekuja moja kwa moja kuja kuulizwa kuhusu hili tukio. Kwa hiyo moja kama ni affect fulani hivi, kwa sababu hata hivyo vipindi nahisi leo haviwezi kwenda sawa kwa muda huu asubuhi, na nahisi kutwa mzima itakuwa ni hivyo, vipindi havitaweza kwenda sawa kwa sababu mambo yameingiliana. Kwa hiyo pia zinaathiri, kuna watu wanataka wanamisi kusikiliza saa hizi kipindi fulani asubuhi, lakini kipindi hakiendi sawa. Kwa hiyo inaathiri sana.